Asante sana wewe ambao unaendelea kufuatilia Masanja Television, na tunaendelea kukujuza mambo mengi zaidi kutokea hapa nchini Tanzania, lakini nje ya mipaka ya nchi hii ya Tanzania. Kwa habari zilizotufikia hivi punde siku ya leo ya Jumamosi tarehe 20 Oktoba mwaka 2018, ni habari ambazo zinamhusisha mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Melt hapa nchini Tanzania, Mohamed Dewji akifahamika kama Mo Dewji, amepatikana na kurudi nyumbani kwake salama siku ya leo saa 9 na dakika 15 alfajiri. Akizungumza na waandishi wa habari, baba mzazi wa Mohamed Dewji, Mzee Gula Hussein, amethibitisha mwanaye kupatikana na kurudi nyumbani akiwa salama. Lakini pia personal assistant PA wa Mohamed Dewji, Barbara Gonzale, amethibitisha kuwa amepatikana na kuzungumza maneno yafuatayo.
Kwa kumpata mhusika akiwa mzima. Na ningeomba ili kuthibitisha kama hata hutaona ni shida, ufike hapa ili uweze kuonekana kwamba uko mzima. Pole sana, pole sana. Unajisikiaje?
Mimi naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu,
Kuja kote huko.
lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais na Jeshi la Polisi. Asanteni, mimi ni mzima na washukuru Watanzania wote kuniombea. Asanteni sana.
Asante sana na Mungu akubariki. Tumefurahi kukuona ukiwa hai. Karibu endelee kuchapa kazi na kuijenga nchi yako. Asante sana.
Pole sana.
Basi ni hilo ambalo nitaka nithibitishe, na kila mmoja amemuona ana afya njema. Amejiunga na familia. Kwa hiyo tunashukuru na tunasema Watanzania watulie. Tutaendelea sisi kukamilisha.
Wakati huo huo, Waziri January Makamba amefika nyumbani kwa Mo Dewji na kumuona, kisha akaandika maneno yafuatayo: nimemuona na kuongea kwa kirefu na Mo Dewji, ni mzima wa afya isipokuwa ana alama za kufungwa kamba mikononi na miguuni. Mnamo saa 8 usiku watekaji waliamua kumtupa kwenye maeneo ya viwanja vya Gymkhana. Naamini polisi watatoa taarifa za ziada kuhusiana na kilichojiri leo. Asante sana wewe ambao unaendelea kufuatilia Masanja Television. Tutaendelea kukupa update mbalimbali kuhusiana na tukio hili zito ambalo limetokea na tukio lile kushangaza na kufurahisha katika upande wa nchi hii ya Tanzania. Endelea kutufuatilia Masanja Television. Mimi jina langu naitwa Evans Job. Endelea kuwa nasi, endelea kusubscribe, endelea kuview na kulike na kutufuatilia kiukaribu katika kurasa zetu za mitandao huko YouTube, Instagram na page nyingine ambazo tunapatikana kwa ubora zaidi kwa ajili ya kupata taarifa nzuri na zilizo bora zaidi.
Masanja Television, we do gospel.